Yes, mtazamaji, hii ni Mbezi, eneo linaitwa Mpiji Magohe, na tumetembelea kanisa lingine la TAG Kibesa, kambi ya Waebrania. Na mtazamaji, tumefika hapa katika kanisa hili. Ni kanisa ambalo limepatwa na ghasia ya kuvunjiwa kanisa. Tutakwenda kuzungumza na mchungaji kiongozi wa kanisa hili, atatueleza tukio hili lilitokeaje, ni nani wahusika. Mchungaji, karibu sana.
Kwa majina naitwa Mchungaji Arthur Andrew Mhagama wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Kibesa. Ndio ambao chanzo hao wahusika waliofanya huu uharibifu, wao walikuja kwa maelezo kwamba ili ni eneo la kwao, kwa hiyo kanisa maana limevamia, limejenga eneo ambalo sio mali yetu.
Okay.
Naam.
Na pengine labda kabla hamjaanza kufanya ujenzi hapa, mlifuata taratibu zote zilizotakiwa kufuata, pengine kupata labda hati miliki ya eneo hili na nini?
Sawa. Kwanza kihistoria, haya maeneo ambayo uharibifu umetokea, serikali ya mkoa mwaka 2000 ikiwa chini ya mkuu wa mkoa Yusuf Makamba aligawa haya mapori kwa wanajeshi. Kwa hiyo miongoni mwa hao wanajeshi waliopewa haya mapori, mmoja alikuwa amemwamini Yesu na akatoa eneo hili kama nusu heka kwa ajili ya kazi ya Mungu ifanyike mahali hapa. Kwa hiyo na alipotoa eneo hili na familia yake, tukaenda ofisi ya serikali ya mtaa tukaandikishana kabisa hati kabisa tunayo, na serikali ya mtaa inalitambua hilo. Naam.
Na kabla hawajafanya hivi walikuja kutaka kulalamika kwenu, na pengine mliwapa zile details za kwamba tunazo hati na nini kila kitu?
Yes, tuliwaeleza hivyo vitu lakini hawakutaka kutuelewa, na sisi tukachukua hatua zaidi kwenda serikali ya mtaa, na kuishia serikali ya mtaa tulifika polisi kuripoti hizo taarifa za kama vitisho kwa hili tukio, na pia tulifika ofisi ya mkuu wa wilaya yetu ya Ubungo kwa maana ya kutaka maelezo, na zaidi ya tulikuwa tunahitaji hao watu tukae nao chini tuzungumze nao ili sisi kama kanisa tujue yale malalamiko yao na hati walizokuwa nazo, na huyo mtumishi wa Mungu aliyotupa ile eneo kama kanisa tujenge, na yeye ana hati zake. Sasa wakikutana kwa pamoja ijulikane kwamba na sisi kanisa tunataka tujue yupi mmiliki halali. Sasa kabla tujafika kwenye hayo maafikiano, wale watu wakachukua hasira na jaziba kuja kuliangusha jengo.
Poleni sana. Na tukio hili wamelifanya majira ya saa ngapi?
Tukio limefanyika alfajiri ya tarehe 23 Juni. Ilikuwa majira ya kuanzia saa 12 kasoro alfajiri ile. Na ndio walikuja timu ya watu kama 9, walikodi pikipiki 4, 5, moja ilimbeba huyo kiongozi wa msafara na hizi 4 ndo zilibeba hao wakuja kufanya hiyo kazi ya uvunjaji wa hili jengo.
Na silaha gani zilitumika kuweza kuvunja?
Silaha zilizotumika hapa ni zile nyundo kubwa. Nyundo kubwa zenye uzito wa kuanzia kilo 10 na kuendelea.
Na kanisa lilikuwa limefikia stage gani, kwa maana ya kwamba lilishaisha kabisa na tayari mlikuwa mnalitumia au?
Kanisa hili hapa ambalo jengo naloliona la mabati ndipo ambapo tulifikia, na hapa ndipo ambapo huduma tunaendelea nayo. Hili lilifumuliwa upande huu wote na kule nguzo za ndani hapo zilivunjwa. Ila sasa kanisa la kudumu ambalo ndio hilo sasa jengo naloliona hapo ndio amevunja huu msingi upande mmoja na hiyo ofisi wakaishusha yote.
Kwa hiyo iliyokuwa imeisha haswa ni ofisi.
Ofisi ndio ilikuwa imeisha na thamani zote za kanisa zilikuwa zinakaa hapo ndani, kwa maana ya majenereta, viti, stationary, vilikuwepo viko hapo.
Na sasa ni kitu gani kwenye, kwa sababu umesema vitu vyote vilikuwa ndani, ni vitu gani ambavyo viliharibika katika wakati wanafanya huu uharibifu?
Uharibifu, vitu ambavyo vilivyoharibika hapo ndani, kuna stabilizer ambayo ilikuwa imeharibika, kuna generator kubwa nalo limepata shida, halafu kuna flash ambazo zilikuwa ni nyimbo za wanakwaya hapa kanisani na ile deki yake viliondoka, na thamani ya fedha, kulikuwa na hela hapo kwa ajili ya sadaka za ujenzi ambazo tulikuwa tunaendelea kuzikusanya. Kwa hiyo wahalifu walipoingia wakaondoka na hizo sadaka pia.
Hamna kitu kingine ambacho walikichukua kwenye hivi vifaa vyenu vilivyokuwa huko?
Walivyoondoka ni sadaka walioondoka nayo, flash na deki, hivyo ndio walivyoondoka navyo.
Na vingine ambavyo vilivyokuwa vimevunjwa nje ya hapa, walikuwa wameng'oa bango tuliweka kule la kuonyesha kanisa lilipo, pia nao wakaondoka nalo.
Na baada ya hapa sasa mmechukua hatua gani kama kanisa?
Kanisa baada ya tukio, siku ile ile ya tukio, nilipopata taarifa asubuhi kupitia waumini ambao jirani hiyo nyumba naiona hapo ng'ambo ni waumini. Kwa hiyo waliona unyama au uharibifu ulivyokuwa ukiendelea, wakanipigia simu ile alfajiri, nikaja, na nilipofika kuliona hilo tukio nikaenda ofisi ya serikali ya mtaa kuripoti. Baadaye wakanipa barua kwenda polisi, na nilipoenda polisi wakanipa ushirikiano, nikaja na polisi watano kuja kufuatilia hili tukio. Kwa hiyo wakachukua taarifa zote za kanisa wakaondoka nazo na kusema kwamba kwa sababu issue ipo kwenye mgogoro wa ardhi, kwa hiyo sasa wewe inabidi ufungue kesi ya ardhi ili mpate mwafaka. Ukishapata mwafaka, basi swala la kesi ya jengo au uharibifu wa mali ndio itakayofuata. Naam.
Tofauti na hapo sasa, wale wahalifu ambao wamefanya hili tukio pengine wameshakamatwa au wameshafahamika, haswa kuchukulia yani zile hatua za mwanzoni, akati hilo swala la, kwa sababu swala la mgogoro wa ardhi wakati mwingine inaweza ikachukua muda, lakini kuna wahusika ambao walifanya hili tukio, pengine mmechukua hatua zozote za kuwafuatilia kama serikali, pengine wamewaambia wanachukua hatua gani kuweza kuwatafuta hao wahalifu?
Tulipofika polisi na kuripoti, walipoliangalia tukio wakasema hawa watu kimsingi natakiwa wakamatwe wawekwe ndani, na tunawafahamu vizuri, tuko nao huko mitaani, wengine tunaishi nao. Sasa tulipotoa taarifa kwa habari ya kuwakamata, polisi wakasema kwamba hawana gari ya kuja kuwafuata hao watuhumiwa na kuwakamata. Tuwezi kuja kuwakamata hao wahalifu kwa sababu hatuna usafiri wa kuja kuwashika. Sasa sisi kama sisi hatuwezi tukawashika, maana wenye dhamana hiyo ni polisi. Sisi dhamana.
Sasa baada ya kuwapa malalamiko hayo kwamba hawana gari, so waliwaambia hivyo kwa maana kwamba wanatafuta mbadala ya kupata gari, au kuwaambia hivyo ndo kwamba ndo basi tena hawatafuatilia tena issue ya kuweza kuwakamata wale wahalifu?
Sisi kwa kweli baada ya hapo sasa tuliwafuata tena, maana wakati sasa tunaendelea na ibada hapa, wakawa wanarudi kuja kurusha mawe. Walichotufanya sasa wakatupa tena arabi ya pili. Ya kwanza ilikuwa imeandikwa uvunjaji wa mali, arabi ya pili fujo kwenye ibada, na bado wakaendelea kusema kwamba tuna shida uhaba wa vyombo vya usafiri vya kuja kuwakamata hao wahalifu. Kwa hiyo wao ndio walistiki hapo. Kwa hiyo kama mna uwezo kanisa kuwashika na mna usafiri basi muwalete. Hayo ndio majibu ambayo tuliyapata polisi.
Poleni sana.
Asante.
Matukio kweli yanafanana na ufuatiliaji umefanyika, na baada ya kufanyika kuna vitu ambavyo vimefanywa, kwa sababu mimi kama mjumbe hapa kwenye kanisa sikuweza kujua kwamba amevunjwa nani, lakini hizo zingine ninazijua kwamba waliovunja kina nani, kwa sababu walikuwepo na nilikuwepo, na pia mchungaji wangu hapa alikuwepo wakati wanavunja hizo mbili za kwanza hizo, wakati ndo sasa ndo wanataka wakimaliza hapo ndo waje kuvunja kanisa, lakini hawakuja kwa siku hiyo hiyo, walikaa wakatulia sana. Kwa hiyo sijajua mpaka sasa hivi kwamba ndo walikuja tena kuvunja kanisa ama walikuja wengine, lakini hizo nne zimevunjwa na watu ambao wanajulikana, ambao wanasema kwamba ni maeneo yao, na walileta karatasi zao za mahakama kwamba wameshashinda kesi na ndio maana wanavunja hizo nyumba.
Okay, mbali na mchungaji kuchukua hatua kwenda kutoa taarifa polisi na serikali za mitaa, nyinyi kama serikali mnaonyesha ushirikiano gani juu ya hili kanisa kuvunjwa? Ushirikiano gani mnaotoa kwa mchungaji mbali ya kuchukua?
Yeah, narudia tena nilivyosema mara ya kwanza kwamba mjumbe ni mtu mmoja mdogo sana ambao jambo linaanzia. Yaani mtu anataka kujitambulisha labda kwamba anataka kwenda mahakamani, anataka kwenda serikali ya mtaa, anataka kwenda kupata huduma yote ya kijamii. Aanzie kwa mjumbe ili nimtambulishe kule mbele. Lakini mjumbe ni mtu mmoja mdogo sana, hawezi kuamua jambo lolote ama kufanya kitu chochote. Labda kikubwa labda ni ushauri tu kwamba bwana fanya hivi, fanya hivi. Lakini mjumbe hana uwezo wote wa kufanya kitu chochote. Uwezo wangu mimi kama ni mchungaji nasema bwana nishavunjiwa kanisa, nige karatasi niende mbele, ndio wajibu wangu kutumtambulisha kwamba bwana kweli namfahamu, ana kanisa kwenye shina langu. Hiyo ndio kazi yangu.